Na wito umetolewa kwa jamii kutosahau mila na tamaduni haswa za Kiafrika, kwani tamaduni ni miongoni mwa njia zinazoleta umoja katika jamii. Wakizungumza kwenye shule ya msingi ya De Paul Academy iliyoko eneo la Ruiru kwenye siku ya kusherehekea tamaduni na desturi, walimu na wanafunzi walijitokeza kwa mitindo ya kipekee na mavazi ya kitamaduni. Aidha, walimu hao wametumia fursa hiyo kusifia gazeti la The Standard ambalo wamesema limeangazia pakubwa kuhusu masuala ya tamaduni za maeneo tofauti, shule ya De Paul ikiwa miongoni mwa shule ambazo zimejiunga na shirika la The Standard kwenye mpango wa elimu magazetini, yani NIE.
Waswahili husema mwacha mila ni mtumwa. Kwa hivyo ni mila ambazo zimekuwepo, na kwa hivyo tunashirikisha kizazi hichi kizidi kuendelea kushiriki kamilifu katika tamaduni mbalimbali, na pia kuna maadili ambayo wanajifunza kutokana na wanaposhiriki katika tamaduni hizi.
This is a very good thing because it helps the children to appreciate each and every community and each and every culture, because by them wearing the attires of different cultures, they appreciate the individuality of every culture, and again they identify themselves with their own culture.
This day is very important to us because we get to present various cultures, also get to celebrate the diversity.
Washikadau wa elimu katika kaunti ya Nandi wamedokeza kwamba ruwaza ya mwaka 2030.